Mahitaji hayo, wifi yangu alikuwa anatokwa na damu kila wakati,
Eh. Wifi wake alikuwa anatokwa na damu.
na akibeba mimba inatoka inaharibika, zinaharibika.
Akibeba mimba zinatoka zinaharibika. Mimba ngapi zimeharibika?
Mimba 7.
7.
Baada ya hapa, mchungaji Mvoko unahubiri ukasema kuna wanawake watatu hapa wamepewa mamlaka ya kuongoza familia.
Wamepewa mamlaka ya kuongoza familia.
Ndio.
Ehe.
Niliposimama hapa nilikuwa nimeanguka pale.
Yaani ukashangaa nguvu ya Mungu imetoka kule umeanguka. Ukaletwa huku.
Nikaletwa hapa.
Ehe.
Nilivyoletwa hapa nikamwambia, ulivyokuwa unaomba ukasema kuna watu vitanda vyao adui hufanya uharibifu dhidi yao, vitanda vyao wanavyolalia adui hufanya uharibifu dhidi yao.
Vitanda? Ehe. Adui hufanya uharibifu dhidi yao.
Ndio.
Ehe.
Nikamwambia Mungu kupitia neno hili la kinabii, period inayotoka kila siku kwa afya yangu kupitia mimi nilivyoanguka ikawe ni mwisho.
Ehe. Ikatiki ikawa ni mwisho kwa wifi wako.
Ndio.
Nini kimetokea?
Ndio. Nilivyotoka hapa nikampigia simu akaniambia period.
Period imekata. Ai. Ninatamka leo laana itembea kwenye familia.
Amen.
Nikiwa nahubiri hapa, kuna nguvu inatembea kwenye familia ya kwenu. Kuna kesi zinatatuliwa.
Amina.
Kuna vitu vinafanyika.
Amen.
Mgusa mwanzo kama kuna vitu vinafanyika. Hebu mwekee mkono kwenye bega mzee, kuna vitu vinafanyika. Mwanangu, ikakatika
Ikakatika kabisa kabisa.
kabisa. Dada yake alikuwa wapi? Mwisho wake alikuwa wapi?
Mimi nipo hapa lakini afya yangu ipo kwa Morombo.
Nguvu ya Mungu ikasafiri tukiwa hapa mpaka Morombo.
Ndio. Ndio.
Mwambie mwenzako hujachelewa. Mungu ni yule yule, atafanya. Una imani akafanye. Kweli nisema kuna watu wana neema ya kubeba familia, wana kitu cha familia, na umemwona Mungu.
Ndio. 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 Lakini kingine pia, kadri ulivyozidi kuhubiri ukasema huyo huyo aliyopata kibali kwenye familia, kuna mtu alikutana naye akapata mashambulizi makubwa.
Kuna mtu
Alikutana naye akapata mashambulizi makubwa, na ilikuwa ni mimi hapa.
Ilikuwa ni wewe.
Ndio.
Ninatamka tu nini huko?
Ndio.
Hivi kuna watu wananielewa kweli mahali hapa?
Amen.
Kuna watu wananielewa kweli mahali hapa? Kwa hiyo unahubiri, yaani kwenye mahubiri tu unaweza ukafunguliwa. Kwenye mahubiri tu unaweza ukawekwa huru. Kuna watu na neema ya kubeba madhabahu. Kuna watu na neema ya kutengeneza kwaya kubwa. Kuna watu na neema ya kujenga kanisa la Mungu.
Amen.
Kuna watu mko hapa, Mungu anakuandaa, neema iko juu yako.
Amen.
Kanisa hili utajenga mwenyewe, sio kanisa tu, utafungua mpaka vituo vya watoto yatima.
Amen.
Kuna mtu yuko hapa, yamkini mtoto, yamkini kijana, familia ya kwenu itatambulika kupitia wewe, kupitia wewe.
Amen. Amina.
Sijui kama naongea na mtu aliyelala paa.
Amen.
Ninatamka itakuwa kwako leo, itakuwa kwako kesho, heshima itatokea.
Amen.
Ikasemaje mwanangu?
Ukasema kuna mtu yupo hapa alikutana na mtu muhimu, baada ya hapo akapata vita, na ilikuwa ni mimi.
Ulikutana na nani mama?
Nilikutana na huyo mtu ambaye alikuwa ni mmoja ya maono yangu katika maisha yangu. Nilipokutana naye nilikutana na vita ambayo sio ya kawaida kabisa.
Sio ya kawaida. Umeona hicho kitu? Shetani akishaona una ndoto, una maono, Mungu akileta mtu sahihi kwako, lazima shetani akuondoe. Lazima vita itatokea. Shetani anaona huyu akifanikiwa, akavuka hapa, akavika hapa, akikutana na huyu mtu, huyu mtu hatamkamata tena. Kwao kumepona, ndugu zake wamepona, kila kitu kimepona, taasisi imepona, sio nani amepona. Kwa hiyo zuieni huyu, tukimkamata huyu tumekamata maelfu ya watu. Hivi unanielewa vizuri? Uko tayari kate kamba? Kuna mtu leo ukifunguliwa, sio kwamba tu utafanikiwa. Sikiliza, kabla Mungu hajakuinua, hakuinui ili upate sifa. Mungu anakuinua ili apate sifa. Mungu anapokuinua, anakuinua kwa ajili ya wengi. Na Mungu anapokuinua, anamwandaa mtu mmoja. Wewe hapo ulipo ni mmoja, lakini Mungu akikutazama anaona mamia ya watu ambao watakuzunguka. Anaona mamia ya watu ambao watapata baraka kupitia wewe. Kuna mamia ya watu wanasubiri upenye wapate kazi, wanasubiri upenye wapate mishahara, wanasubiri upenye wamtukuze Bwana. Kuna watu leo wako vijiweni wanampigia Mungu makofi na magoti wakiomba kazi. Mungu anasema bless yuko kule kwa Elisha.
Nimempeleka apate neema yake. Akirudi mitaani kuna upenyo utatokea, kuna watu watakutana nao, alafu kupitia Buleshi mamia ya watu watapata vibarua, watapata kazi. Ninatamka iwe kwako kama unavyoamini.
Amen.
Iwe kwako kama unavyoamini.
Amen.
Kuna mtu utakutana naye atakupa mtaji.
Amen.
Na huo mtaji si wa kwako. Kuna watu watakuja kudeki duku lako, kuna watu watakusaidia biashara. Aya. Kila biashara iliyozuiliwa haitazuiliwa mchana wa leo. Kila ndoto iliyozuiliwa haitazuiliwa mchana wa leo.
Amina, amina, amina.
Kufanikiwa kwako sio kwa faida yako, ni kwa ajili ya wengi.
Amen. Baada ya vita hivyo, kila nitakachosema kikawa kinaenda wrong kabisa.
Wrong kabisa.
Baada ya kutoka hapa nikampigia simu, akasema kwa chochote kile utakachohitaji nipo tayari kutoa.
Yaani baada ya kufika hapa, wakati nasema kuna mtu anabeba neema, nikatamka, ukadondoka, ukabirikita, ukaletwa hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya kutoka hapa, yule mtu amerudishwa kwenye maisha yako, anakuambia chochote unachotaka, piga simu, nitakusaidia.
Ndio.
Ay.
Amen.
Ay.
Amina, amina.
Wako wapi watatu wanaosema iwe kwangu kama alivyosema?
Amen.
Mungu nisaidie. Watu wengi hawajui kujiungamanisha. Mwambie mwenzako jiungamanishe tu. Watu wamepoa. Mwangalie mwenzako mwambie hello. Mguse mwenzako kwenye bega mwambie hello. Usiondoke hapa kama ulivyokuja. Jiungamanishe. Sasa hivi ukipiga simu anakusaidia.
Kwa chochote kile anatoa. Lakini nilipokuja hapa Ijumaa uliweza kusema kuvikwa vazi la heshima.
Kuvikwa vazi la heshima.
Mavazi ya heshima.
Unaonekana uko mjanja na unashika mafundisho sawa sawa.
Ndio. Nilipofika hapa nikamwambia Mungu, kwa kuwa nimekuja katika ibada hii, nahitaji ukanivike vazi la heshima katikati ya familia yangu. Babangu na mamangu na ndugu zangu wote, nitakachoambiwa ukapate kunielewa. Jana nikampigia mamangu, ilikuwa saa 2 usiku. Nikamwambia mama, hapo mlipo nahitaji muuze muondoke mkanunue sehemu nyingine. Baada ya hapo akaniambia kwa kuwa umesema basi tutafanya.
Kwa kuwa umesema basi.
Tutafanya. Amina.
Sijui kama niko na watu ambao haelewi kitu hapa. Nahitaji mtu atakaye
Amen. Amina, amina.
Nahitaji mtu hapa. Ifike mahali Mungu akupe fadhila ya heshima.
Amen.
Ifike kwenu hawatakaa kikao bila kuwepo wewe.
Amen.
Ifike mahali waseme tunamtaka Alex, hatutakaa bila Alex.
Amina.
Hatutakaa bila Tuma, hatutakaa bila Raheli.
Amen. Amen.
Pokea fadhila ya heshima basi, acha kukaa pe.
Amina.
Pokea fadhila ya heshima basi, acha kukaa pe.
Pokea.
Ninatabiri, pokea fadhila ya heshima. Heshima kwenye kwaya, heshima ndani ya uongozi, heshima kwenye taasisi, heshima kwenye kampuni, heshima kwenye angalia mtu amekaa pe. Mungu wangu, Mungu wangu, ninatabiri iwe juu yako, iwe juu yako.
Amen. Amina, amina. Amen.
Akakwambia kwa sababu umesema wewe.
Tutafanya. Amen.
Kauli ya shujaa. Nataka nikuambie leo, ifike mahali ukisema mume wangu 1 2 3, mke wangu 1 2 3, au nimesema sasa, kwa sababu umesema hilo tutafanya. Aya.
Amen.
Aya. Mwanangu, namna gani unakuja hapa?
Amen. Nilikuja mara yangu ya kwanza tarehe 8, tarehe 10 mwezi wa 8 Ndio.
Mpaka tarehe unakumbuka. Mwaka elfu na ngapi?
Mwaka huu.
Mwaka huu juzi tu umekuja.
Juzi nilikuwa nimeketi hapo, mara yangu ya kwanza kabisa kuingia hapa. Ya kwamba kile nilichomwomba ndani ya sekunde niseme aliweze kufanya, aliweza kutenda. Nilishangaa cha ajabu. Nilimwambia Mungu, ndio mimi ningali nasoma, lakini kumiliki vitu vikubwa nitamiliki tu. Kwa kuwa umenipa mtu aliyosahihi mbele yangu, ninaamuru sasa kile ninachotaka. Nataka kumiliki kampuni ya gari nje na ndani ya taifa la Tanzania.
Angalia mnafiki asiye na
Nikutanisha na mtu aliyosahii katika maisha yangu.
Madhabahu.
Ndiyo. Nikamwambia nahitaji kumiliki makampuni ya gari ndani na nje ya taifa la Tanzania.